Okay, so kupitia refresh ya Wasafi TV tulipata nafasi ya kuweza kuzungumza exclusive kabisa na Diamond Platnumz. Currently tunafahamu kuhusiana na vuguvugu kati ya Harmonize pamoja na Rayvanny. Wote wawili ni vijana wako Diamond Platnumz. Harmonize alikuwa katika record label ya WCB, ndo msanii wa kwanza kutambulishwa kwenye lebo hii. And Rayvanny tunajua ni msanii wako kupitia record label ya WCB pia. Harmonize of course alijitoa, lakini we believe ametokea kwako wewe, na wote wawili ni vijana wako. Wamekuwa wakienda back and forth mitandaoni wakizungumza kuhusiana na scandals tu ambazo zinaendelea zikihusisha masuala ya mahusiano na vitu kama hivyo. Umekuwa kimya kwa muda mrefu, lakini walimwengu tungependa tufahamu una neno gani juu ya hili vuguvugu ambalo linaendelea mitandaoni.
Mimi ukiniambia naweza kusema ni hatua za mpito ambazo watu tofauti tofauti wanapitia, ma celebrities mbalimbali wanapitia, wanamuziki, wacheza mpira na kandanda, yani kila mtu anapitia hatua hizo. Cha muhimu tu ni kuendelea kuwaelekeza, kuna muda utafika wataziacha. Labda kwa mimi tu personal tu ni washauri kwamba tafurahi sana nikiona wanashindana sana kwenye kazi. Kama nimependa nilivyoona yule Maluma anamuomba afanye collab, huyu naye anafanya collab na yule Longomba. Unajua yani mambo kama hivyo, washindane, huyu si huyu views zake ngapi, huyu na mwenzie naye amuoneshe zangu hizi, si subscribers ngapi. Yani washindane katika ufanyaji wa kazi, wasishindane kwenye mambo mengine. Si kisikia tena mara sio wanapelekana mapolisi mara manini. Sio kitu ambacho nilisema bado niliwafunza hicho. Sio kitu ambacho nimewafunza. Ukiacha hivyo, hata pia akiangalia mifano kwa sisi, ukitazama hata kwa sisi kama kaka zao, mimi na Alikiba, yeye kusikia siku na mambo kupelekana mapolisi mahakamani, tutakuwa tunashindana tu kwenye masuala ya kazi na nini. Nafikiri ndio vitu ambavyo washabiki wanataka kusikia, ndio vitu ambavyo nchi hasa vinataka. Tunataka maendeleo ya muziki au vipi, kazi zifanyike, na mimi nawatakia kila la heri, tutafanikiwa. Kila kitu wana nafasi nzuri, so wazitumie nafasi zao wafanye mambo ambayo hata rais, serikali inajivunia, nasema Yesu tuna vijana.
Tukija kwa upande mwingine, tukiachana na hayo masuala yanayoendelea mitandaoni, ulitweet pamoja na kuweka Instagram juu ya moja kati ya dili kubwa ambalo WCB as a label ikijumlisha wasanii wote wa WCB wamesign, ambalo ni pesa za Kitanzania bilioni 11 na ushare. Sasa kuna vitu vingi ambavyo vimekuwa vikiendelea, kama unavyojua walimwengu hawakosagi maneno, wakivutana vutana.
Hapa niwasaidie tu kwanza, ilikuwa zaidi ya dola milioni 5. Nimeamua tu kuandika milioni 5 kwa sababu zangu binafsi, lakini ilikuwa zaidi ya dola milioni 5. Anataka kuamini amini, asiyetaka kuamini asiamini, kwa sababu sio lazima. Haikuwekwa kwa sababu ya kumuonesha mtu ufahari wa nini. Tuliweka, mimi personally niliandika kwenye kuwaonesha Watanzania kwamba muziki wetu unakuwa kiasi gani, waendelee kusupport, waendelee kujivunia kwamba na sisi muziki wetu unakuwa. So kuwa katika mlengo wa kuonesha watu wana maendeleo, si watu wanazidi wengine, hapana. Personally siko katika milengo hiyo.
Na tunafahamu weekend hii iliyopita, siku ya Jumamosi, pale Serena Hotel ilifanyika iftari ambayo ilikuwa maalum kwa ajili ya birthday au siku ya kuzaliwa ya moja kati ya watangazaji wa kipindi cha Mashamsham cha Wasafi FM, namzungumzia Juma Lokole, na walikuwemo mastaa wengi sana akiwemo Diamond Platnumz ambaye alifika mbele pale na kuzungumza vitu vichache, lakini aliahidi kutoa zawadi ya gari kwa Juma Lokole pamoja na Issa Azam ambao wamekuwa ni supporters wake wa muda mrefu sana, die hard fans. Na siku ya jana pale nyumbani kwa Simba, gari aina la Crown ilitolewa mpya kwa Issa Azam.
Nimepatia. Ndio bana. Napiga kwa vema ndugu yangu. Kwa fungu yako hapo ndugu yangu.
Bwana, shukuru sana bwana. Shukuru sana.
Utakuwa kaona kama hapa kuna uongo na kweli. Hapo vipi ndugu yangu ba?
Ndio akatoa.
Hebu nione wafunguo.
Ila sasa mbona
Hebu endesha kidogo basi tukuone.
Sasa mbona uko upande wa kupakiwa huko?
Jamani.
Kwa upande wa dereva kule. Jukumu langu mimi kutoa, watu wanatoa zawadi mbalimbali. Issa ni mwanafamilia yangu kwa muda mrefu na sio mtu wa, watu wanamjua, ni mwanafamilia.
Wasafi siku zote, na sisi Wasafi kama Wasafi, unajua sio labda kigenge ndio watu kukutana hapa. Sisi ni vijana ambao tunafanya shughuli mbalimbali, lakini katika shughuli tunazozifanya tunaungana mkono, tunasapotiana katika majukumu tofauti tofauti. Kila mtu ana kazi tofauti tofauti. Sio kama vijana jukumu letu ni kuungana mikono na kusapotiana. Tumeamua kutengeneza community iliyokuwa iko positive, yani watu fulani ambao wao wako positive na watu ambao wanasupport watu wanafanya maendeleo, wanapenda kufanya maendeleo. Kwa hiyo jukumu letu ni kunyanyuana wenyewe kwa wenyewe, kila mtu anamnyanyua mwenzie kwenye upande wake mwingine, ndio hivyo.
Lakini tafsiri yako ni nzuri, lakini japo baadhi ya watu siku ile ulivyosema pale walitafsiri tofauti. Kwa nini umetoa hadharani? Kwa nini imekuwa hivi? Labda unatumia tension kuwagaia, au unaweza kujibu kitu gani?
Situmie attention, na Mwenyezi Mungu pia anasema waoneshe watu baraka za kujalia. Mwenyezi Mungu pia kwa watu wanatafsiri vibaya. Ricardo Momo ni mwalimu aelezee pale. Watu wanatafsiri vibaya pale wanaposema eti ukitoa mkono kulia kushoto usionekane, yani usimsimange mtu tafsiri yake. Ila Mwenyezi Mungu pia anasema waoneshe watu neema alizokujalia.
Yaani kifupi kwamba innamal a'malu binniyat, Mwenyezi Mungu anaangalia nia yako. Unaweza ukatoa kwa kuonesha, lakini wewe mtoaji si umeonesha, umerekodi katika nia yako, wasa umemaanisha nini? Umetoa kwa ajili ya lillahi taala au umetoa kwa ajili ya watu wakuone? Kwa haina ubaya kutoa watu wakaona kama umetoa, ila inayobaki kwamba ni mja na Mola wake. Na
Wacha watu wazione neema za Issa Azam. Neema zake au vipi Issa Azam? Kwa bana, mimi natakiwa niondoke kwa bahati mbaya kidogo, natakiwa niondoke, nitawacha na Issa. Na safari nitakuwa sipo nchini kwa nafika takriban mwezi kidogo. Naenda kwa sababu ya maandalizi ya albamu yangu. It's been a while sijatoa album, kwa na nitakuwa nipo nje ya nchi kidogo kwa muda wa mwezi kwa sababu ya kufanya maandalizi ya albamu yangu, ndio napoelekea huko.
Kitu gani bwana?
Mtaiona karibu tu hapa hapa tu.
Na hiyo album inatoka mwaka huu au?
Albamu inatoka nafikiri mwaka huu.